Dola. CCM! Ehe, ndiyo, ndiyo, eyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, amina. Nami nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi ya upendeleo ambayo amenipatia katika mchana wa leo. Leo ni siku ya vijana ambayo inakwenda kuwekwa alama ya ukumbusho kwa ajili ya mwaka 2020 na ngapi? Haleluya! Mbona naona sura bado zime vijana, mbona naona kama amina. Nilipomwona mchungaji amesimama nikasema bora neno ninalotaka kuliongea ameshaliongea mchungaji. Haleluya! Basi tutatumia dakika chache kwa sababu tuna mambo mengi. Naomba unitegee sikio lako kwa muda mchache ambao nitakwenda kusimama. Ninaomba ushirikiano, usilale. Unapomwona mwenzako amelala, basi mshitue, kwa sababu wiki hili lilikuwa ni wiki la neema. Jana tumeondoka usiku kwa ajili ya kuandaa mambo ya siku ya leo. Amina, amina. Kwa majina yangu ninaitwa Jennifer Manase, nimeokoka, ninamwamini Mungu. Haleluya, haleluya! Ninavyosema haleluya, sijui, naomba mnitie moyo. Amina, haleluya. Basi tutakwenda kuomba ili tuendelee na neno letu ambalo limekusudiwa siku ya leo. Naomba inamisha kichwa chako kwa ajili ya kumwomba Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, ninasema asante kwa ajili ya muda huu na saa hii ambayo Bwana watoto wako tumekusanyika kwa mara nyingine. Tunakatifu, tunaomba neema yako Bwana ikawe pamoja nasi. Tunaomba fungua masikio yetu ya ndani. Tazama ni muda wa kula na kunywa. Kumbuke mama yule, kijana yule. Tunakataa kila roho za uchovu, roho za usingizi. Tunaharibu katika jina la Yesu. Tunakualika Roho Mtakatifu pamoja nasi. Tazama ninapoanza, ninaomba nianze na wewe, nitumie tu kama chombo. Andika kichwa changu cha somo, andika kichwa changu. Wakati wako unapangwa na Mungu. Subiri surprise yako inakuja. Haijalishi umeomba kwa muda gani, haijalishi umeomba kwa kiwango gani. Mchana wa leo ninakwambia, wakati wa Mungu ni leo, wakati wa Mungu ni sasa, wakati wa Mungu wa kukutendea ni leo. Amini tu, amini pendwa, usingoje kesho, wakati wako ni sasa. Endelea kushikilia imani yako, endelea kumwamini Mungu kuwa kwa sasa, muda huu, andika na muda leo, kuwa leo ni muda gani ambao unakwenda kufuta historia yako. Hakika ukiamini. Haleluya! Kama hujaamini huwezi kupokea. Amina, amina, mtumishi wa Mungu. Nimesema kichwa changu cha somo kimesema wakati wako umepangwa na Mungu. Subiri surprise yako inakuja. Haleluya, haleluya. Surprise yako, mwingine anaweza kaelewa surprise ni nini. Surprise ni kitu ambacho hukutarajia kukipata kwa muda huo, lakini Nipate mtu wa kunisomea CGM.
Sema Marko sura ya 5 na mstari wa 25 mpaka 30.
Ndiyo.
Na mwanamke mmoja
Mwanamke mmoja
mwenye kutoka damu
mwenye kutokwa damu miaka 12
na kuteswa mengi
na mateso mengi,
kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
ndiyo, ndiyo, hakika. Amina.
Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari ya Yesu, kama hivi leo utakavyokwenda kusikia habari ya Yesu, kuwa Yesu anaenda kutenda nini? Endelea msomaji.
alipita katika mkutano kwa nyuma,
Alipita katika mkutano kwa nyuma,
akaligusa vazi lake,
aliligusa vazi la Yesu, maana alisema,
maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu
nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
nitapona. Mara chemchemi ya damu yake
Mara chemchemi ya damu yake
ikakauka, naye akafahamu moyoni mwake kwamba amepona msiba ule.
ikakauka, naye amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, amina. Tunakwenda kuona historia ya mwanamke ambaye aliumwa ndani ya miaka 12, lakini alipoona makutano ya Yesu yanapita, aliweka imani yake mbele za Mungu, aliweka nguvu zake mbele za Mungu, akitegemea, akijua ya kwamba kuwa katika siku hii ya leo ninakwenda kupokea muujiza wangu, ninakwenda kupona. Fikiria kwa kweli, ndani ya miaka 12 mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12, leo hii mpendwa anaumwa ndani ya mwezi, hawajaenda kumwona wapendwa wenzie, anakata tamaa, anasema he, ndani ya hizi siku sijapata mtu akuja wa kuniona, tayari anakata tamaa. Tunajifunza kwa mwanamke aliyeumwa ndani ya miaka 12, hakukata tamaa, aliamini kwa siku atakwenda kufunguliwa. Aliweka imani yake mbele za Mungu, akasema nikishika tu vazi lake itakwenda kupona. Wangapi wanaamini wakishika mavazi ya Godiliva watapona? Haleluya! Bado watu hawaamini. Laiti ungeamini kuwa leo Mungu anakwenda kukupa surprise yako, ungepiga makofi mengi na vigelegele, kwa sababu Mungu anaenda kubadilisha historia yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini wakishika vazi la Godiliva wanaamini wanapona? Haleluya! Basi imani yako itakuponya ukiamini. Usikate tamaa, usihuzunike. Mungu yupo, Mungu yupo mpendwa, usihangaike. Alimaliza hela zake kwa waganga, alimaliza, lakini alipoweka imani yake kwa Yesu, alikutana na muujiza wake, alikutana na matendo yake makuu. Leo hii watu wanaingia makanisani, imani yake haipo, imani yake iko kwa baba, imani yake iko kwa waganga. Anashindwa kumwabudu Mungu aliye sawasawa, wanashindwa kumwamini Mungu aliye mkuu. Tamani tusimame mbele za Mungu. Imani kama hizi ni chache sana. Watu wanaosimama mbele za Mungu ni wachache. Shikilia imani yako. Imani yako ikiwa hata kama punje ya haradali, utapata kuona uponyaji, utapata kuona uponyaji mpendwa. Simama ukimwamini Mungu. Miaka 12 ni ngumu sana. Leo hii ukiumwa hata ndani ya wiki, mtu anaanza Uliza, kuna ndugu yetu ni mbibi sana, ana miaka 100 na inafika mahali wanakaa kikao, huyu mtu anakufa lini? Na wanaanza kuahidi kabisa, mimi nitatoa ng'ombe 2 kwa ajili ya siku ya mazishi. Wameshakata tamaa kwa sababu ni mzee. Wewe leo hii kijana umepata neema, unaingia kanisani mradi tu, hiyo imani utatoa wapi? Hiyo nguvu ya kuomba utaipata wapi? Imani yako iko chini. Tujifunze kwa mwanamke huyu ambaye ameumwa kwa miaka 12, jinsi alivyoelekeza imani yake mbele za Mungu na akaweza kupona. Haleluya! Na leo ninakwambia, na leo ninakutangazia, umetafuta kazi kwa miaka mingi, umetafuta mtoto kwa miaka mingi, umeomba maombi ya kuoa kuolewa hujapata. Tazama leo, andika tarehe na saa kuwa kipindi fulani, tarehe fulani alisimamaga Jenifa, alisema ninaenda kupokea, ninaenda kupata. Hata kama umeajiriwa na elimu yako inakufanya uwe chini, anza kunyoosha nguo zako, mwambie Mungu, kwa sasa ninaenda kuheshimika, kwa sasa ninaenda kuwa mtu mkubwa. Imarisha imani yako mpendwa, ukiwa na imani utapona. Lakini unasimama, mbona nimeomba sana sijapokea, haijawahi kutokea. Sasa leo weka imani yako, utakwenda kuniambia. Haleluya! Ukiona haiwezekani, kuna kikundi cha maombi. Ukiona imani yako bado iko chini, waone watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mchungaji yupo anatangaza kabisa, wewe uliye na shida, nipo mchungaji, lakini watu hakuna. Imani zao wamewekeza kwenye mali. Mtu unakuta anakuja kanisani Jumapili kama Jumapili, alafu leo hii anategemea kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii uko busy na kazi, hana sababu ya kusema, mwingine anakuta kalala tu nyumbani, alafu anategemea nitapokea. Bwana Yesu asifiwe. Weka imani yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mchungaji wangu unisomee katika Matendo 1:3 mpaka 10.
Matendo 1:3 mpaka 10. Wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi.
Matendo 3:1 mpaka 10.
Matendo 3.
Matendo 3:1 kuanzia 1.
Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
Petro na Yohana ndiyo.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake za vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka kwenye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
Tunamuona huyu mtu aliyekuwa kipofu, aliyekuwa amekata tamaa. Ilikuwa ni kawaida yake, desturi yake, kila inapofika siku ya ibada anakaa mlangoni akitarajia kupata kitu kwa Petro na Yohana. Wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, ila hiki tukupacho ndicho tulicho nacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Mara akawasema, alirukaruka akiingia hekaluni, watu wakaanza kushangaa, je, na huyu aliyekuwa mlemavu amepona? Je, na huyu aliyekuwa hivi amepona? Walishangaa sana kumwona yule kipofu ambaye yule alikuwa amekaa pale mlangoni, alikuwa amefika mwisho. Sikia nikwambie, unaweza ukaombewa sana lakini usipone. Unaomba, unaweza ukatembea kwa manabii wengi ili upokee muujiza wako, haiwezekani. Kuna mahali nilienda, ilikuwa kama nina mwezi sijaenda kanisani, nikasema ngoja niende kwenye mkutano. Nilipoenda, nilipofika pale, nilikuta watu, yule mtumishi kwa lile eneo alikuwa wanampa heshima kama wanavyompa nani, Mwamposa nani, walikuwa wanaamini sana. Sasa nikasema ngoja niende kwenye hiki kitu nione. Nilipofika pale aliomba, alipomaliza mahubiri akasema tuombe, simama ulipo. Tuliposimama tuliomba na hakuna aliyeanguka hata huyu mmoja. Baadaye akasema njooni mbele wote. Alikuwa anaomba tu kawaida. Akasema njooni mbele wote. Aliagiza madumu 4 ya maji ya baridi. Hivi hivi tunaona. Alipofika pale madhabahuni aliyakata mara mbili mbili. Alipofanya hivi watu wote wakaanguka. Sasa mimi badala ya kuanza kuangalia kitu gani kinaendelea, nikaanza najikuta naanza kuokota wale mapepo yaliyoanguka. Nikasema yamkini nikikaa kwenye haya maji yakinigusa ninaweza nikapokea muujiza wangu. Nikasimama nikasema yakinigusa tu na mimi naanguka. Yalipofanya hivi nikasema sasa mbona watu wanaanguka? Hata haya maji ni maji gani? Watu wanaanguka, wengine wana nini? Wanasalimika. Yaani alikuwa akifanya tu hivi, watu wanaanguka. Nikasema kweli sasa hizi ni umanya. Tulikuwa tumeenda na ndugu yangu mmoja akashuhudia kabisa. Alianguka. Nashukuru Mungu nimepona. Tunarudi nyumbani. Hiyo homa aliyoamka nayo, yaani bora hata aliyokuwa nayo mwanzo. Nikaamini, kumbe hii issue iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kwenda kwa wale ukapakwa mafuta ukanini, eti mtu anasema udongo umetoka Israeli. Kweli Israeli? Yaani unaenda kuchukua unaenda kuweka kwako. Yaani hata kama usipotumia, yaani usipotumia imani ni sawa na bure. Yaani unaweza ukahangaika ukafanyaje, hakuna kinachowezekana. Kitu ambacho kinawezekana kwa Mungu ni kujizatiti tu mbele za Mungu. Ingia kwenye maombi. Ninampenda sana Mchungaji Godiliva. Haleluya. Anafanya watu wakue kiimani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa hujui kuomba, yaani anaiinua imani yako, unaweza kuomba wewe mwenyewe. Sikia nikwambie mpendwa, kanisa nililotoka mwanzo walikuwa wanaomba, ilikuwa ikiingia ndani ya mwaka hivi wanakwambia tunaingia maombi ya siku 40. Wakianza kuomba pale, wanashtukia tu mtu kasimama madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, mimi nilikuwa nina maombi siku 40, nilikuwa siwezi, lakini nimeyamaliza. Nilikuwa mtu anaweza akaomba siku 40? Ah, tunadanganyana. Yaani alikuwa yanaanza mpaka anaisha. Mchungaji anasema jamani, jitahidi hata siku moja. Sema maombi saa 12 mtu unashindwa. Lakini kitu ambacho nataka nikutie moyo, kitu ambacho ninataka niimarishe imani yako, maombi ni dawa kubwa. Mtu anakuambia ninawezaje kufunga siku 3 nikiwa nyumbani? Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu mpendwa. Na mimi nilikuwa najiuliza, siku 3 mtu anafunga siku 3 nyumbani? Nikasema hebu ngoja nijaribu. Ninakwambia ninafunga siku 3 na ninafanya kazi zote nyumbani na ninaweza siku zote 3. Haleluya! Wewe uliye na muda, mtu ukimwambia maombi anakwambia nawezaje kufunga? Ninafanya kazi ngumu, ninafanya hiki, masaa 12 hawezi. Masaa 12 Kristo uliokoka huwezi kufunga masaa 12. Hata watoto wanaweza masaa 12. Leo hii wewe mwenyewe umekaa, Mungu, Mungu, Mungu naomba nitendee. Anakutendeaje wewe mwenyewe hauko karibu naye? Bwana Yesu asifiwe. Yamkini surprise yako imefika, yamkini majibu yako yamefika, lakini utawezaje, utajuaje kuwa majibu yangu yamefika? Ni kwa sababu hauko karibu na Mungu, ni kwa sababu hujatenga muda wako na Mungu. Muda mwingi mtu amekaa bize, mtu anatenga muda, anaweza kuangalia season kuanzia saa 4 mpaka saa 8, anaenda kuangalia mpira masaa yote. Lakini ukimwambia nenda ibadani ni ngumu. Sikia nikwambie mpendwa, wewe uliye na muda, wewe uliye na nafasi, njoo ibadani. Mungu angalii yule, haangalii mama yako, haangalii nani, anaangalia moyo wako. Kuna siku tulifundishwa, kuna siku utabaki peke yako, hautakuwa na yule, hautakuwa na Godiliva. Godiliva anatufundisha tu njia ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya! Ni muda mchache ambao niko nao, tuna mambo mengi sana, tunaenda mbio mbio ili tunene. Naomba msomaji unisomee Isaya 38 mstari wa kwanza.
Biblia inasema Isaya 38 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa.
Ndio. Ndio.
Na Isaya nabii mwana wa Amoz akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, Nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Amina. Ona mtumishi wa Mungu Hezekia aliumwa, aliteseka, lakini alipoweka imani yake mbele za Mungu alipona. Bwana Yesu asifiwe. Nami mchana wa leo, muda kama huu, ninakuomba elekeza imani yako mbele za Mungu. Usiseme niliomba sana sikujibiwa, nilifunga sana sikujibiwa. Elekeza imani yako mbele za Mungu. Saa inakuja wanaomwabudu katika roho na kweli, hao ndio watauona ufalme wa Mungu. Sikia nikwambie, usije kanisani kwa kumfurahisha mchungaji. Mungu anaangalia moyo. Mungu anatazama moyo wako wa ndani. Usijifanye ukija hapa kanisani ni mtakatifu, ukiwa nyuma, ukiwa nje, wewe ni mtu wa kawaida sana. Unafika mtaani unamuuliza huyo mtu yukoje? Watu mpaka wanaogopa kuwapa historia yako. Unakuwa una rangi hizi, rangi mbili, kanisani ni mwingine, alafu ukiwa huko nje ni mwingine. Mungu anaangalia moyo wako. Odiliva anaweza asikuone, Jenifa anaweza asikuone, mwenyekiti wako hawezi kukuona, lakini Mungu anaweza kukuona. Haleluya, haleluya. Tuone watu ambao waliweka imani yao mbele za Mungu na wakapokea. Tunajifunza kwa Yesu mwenyewe. Aliweka imani yake mbele za Mungu. Aligongelewa misumari, alikufa msalabani, lakini aliweka imani yake mbele zake kwa sababu yangu mimi na wewe, ili tuwe huru. Lakini sisi tuliyefiwa msalabani hatuonyeshi imani ya kumpenda Mungu, hatuonyeshi mapendo ya kumpenda Mungu. Kama Mungu alionyesha imani yake mbele zako, wewe ni nani? Jiulize, hiyo pumzi unaopumua ni ya nani? Haleluya! Ukishajua tu mimi niko kwa kusudi la nani, huwezi ukaanza kuhangaika. Mtumishi wa Mungu Ezekiel, Habakuki alisema mimi nitasimama katika zamu yangu. Je, wewe umesimama katika zamu yako? Ulikuwa mwombaji, ulikuwa mhubiri, leo umeacha kwa ajili ya kukatishwa tamaa, kwa ajili ya kusikia kitu gani kinaongelewa. Hiyo sio mpaka kukupa wewe. Mtumishi nani alisimama akasema nitasimama katika zamu yangu. Wewe ni nani? Kanisani una jukumu gani? Kila siku unatangaziwa. Huwa chagua kitu ambacho kina nini, kinaweza kikakufaa ukasimama mbele za Mungu, lakini hakuna. Utamuuliza nini Mungu siku ya mwisho? Mwingine anajifariji, anasema kila siku tunasikia Yesu anakuja, Yesu anakuja. Hata tangu sijazaliwa ninaambiwa Yesu anakuja, hatakuja. Haleluya! Endelea. Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, maana ndiyo kitu ambacho amekichagua kukipita. Mtumishi wa Mungu Habakuki alisema nitasimama katika zamu yangu. Je, wewe utasimama katika zamu ya umbea? Utasimama? Mtu anashindwa kuja ibadani, unakuta yuko kwa jirani tu anasema huyu, anasema huyu. Hiyo ndio zamu iliyoitiwa mbele za Mungu. Haleluya! Hayo ndio makusudi uliyoitiwa mbele za Mungu. Haleluya! Mwingine hata Biblia akiwa mtaani anashindwa kushika.
Sema nitaonanaje na wenzangu, watanitafsiri vipi? Haleluya! Kwa Yesu kuna raha na kwa Yesu kuna amani pia. Tukimwangalia mtumishi wa Mungu Ibrahimu, alionyesha imani kubwa mbele za Mungu. Alimwomba Mungu muda mrefu, lakini Mungu alipofika wakati wa kumtendea, Mungu alimtendea. Kwa hali ya kawaida unaweza ukaamini mtu anaweza akapata mtoto akiwa na miaka 100? Kwa hali ya kawaida haiwezekani, haiwezekani. Lakini tunaye Mungu, tunaye Mungu mpendwa, tunaye Mungu. Usikate tamaa, endelea kumwamini Mungu, anafanya. Nina bibi yangu aliolewa kwa ndoa kabisa kanisani, lakini alidharaulika, alitemewa mate, lakini ulipofika wakati miaka 10, mwaka wa 11, Mungu alimtendea. Na sasa hivi ninavyokuambia na watoto wengi vibaya. Haleluya! Usikate tamaa, endelea kumwamini Mungu kama alimtendea Hezekia aliyeumwa kwa miaka mingi akapona, akamtendea huyu mtumishi wa Mungu, huyu mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 akapokea muujiza wake. Wewe ni nani? Umeumwa ndani ya miezi 2, umeshindwa kuamini kuwa Yesu anaweza, umeshindwa kuamini liko tumaini kwa mtu uliokatwa ukachipuka tena. Tazama mchana wa leo ninakutangazia, ipo neema mchana wa leo, iko makusudi iliyopangwa mbele za Mungu. Historia yako inakwenda kubadilika. Wewe endelea kumwamini Mungu tu, kuwa Mungu wetu anafanya, Mungu wetu anatenda, Mungu wetu anaweza. Ukiamini tu yote yanawezekana. Maana alisema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye Mungu. Katika Luka ukisoma nasema ametupa mamlaka. Je, mamlaka ulionayo unayatumiaje mbele za Mungu? Haleluya! Mamlaka ulionayo unayatumiaje mbele za Mungu? Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninatamani mwaka unaokuja saa kama hii, ninataka orodhesha vitu vyako mbele za Mungu. 1, 2, 3, kwa imani utapokea. Haleluya, haleluya. Shida yako isikufanye ukawa mbali na Mungu. Ugonjwa wako usikufanye ukawa mbali na Mungu. Tengeneza imani yako kama mtumishi wa Mungu Ibrahimu alivyotengeneza imani yake. Imani aliyotengeneza ilikuwa ni kubwa. Amepata mtoto kwa muda, amesubiri sana, lakini alipofika kwa Yesu akamwambia mtoe sadaka. Aliambiwa mtoe mwana Isaka, lakini hakusita. Hebu one imani iliyo ya juu. Yaani mtu anakwambia mtoe mwanao, umemtafuta ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 5, huyo huyo anakwambia mtoe iwe sadaka. Lakini alitengeneza imani mbele za Mungu akijua hiki ninachokwenda kufanya, Mungu yuko pamoja nami. Haleluya, haleluya. Kazini kwako umekuwa umehangaika, umekuwa ukisumbuliwa, una vyeti vyako ndani, umesoma, lakini hujaona matokeo. Kila ukienda kuomba kazi inashindikana. Tazama mchana wa leo, Tazama muda kama huu, nenda ukavitabilie vyeti vyako. Kama mtumishi wa Mungu aliambiwa mifupa mikavu yaweza kuishi, na wewe fufua vyeti vyako. Mwambie ni Mungu, ninaomba tenda. Kama hukutenda katika maombi yale, ninaomba tenda muda huu. Egemeza imani yako mbele za Mungu, Mungu atafanya. Haleluya! Ninaomba usimame hapo ulipo, simama mahali, simama mahali ulipo. Ninaomba wewe uliye na shida, wewe ambao unasumbuka kwa ajili ya kazi, ninaomba praise wakati wanapokwenda kuimba, ninakuomba upite mbele. Ninaomba unapopita mbele, amini Mungu analo kusudi. Mungu anakwenda kubadilisha historia yako. Haijalishi umehangaika kwa muda gani, haijalishi hujajibiwa kwa muda gani, nenda ukamwambie Mungu, ninaamini umefanya. Kama ulituma maombi yako, mwambie Mungu, majibu yanapokuja, ninaomba uende ukatende. Praise wakati wanaimba, wewe uliye mgonjwa, wewe uliye dhaifu, ninakuomba upite mbele ukiwa umeelekeza imani yako mbele za Mungu. Yamkini sio ugonjwa, yamkini sio kazi, lakini kuna kitu ambacho unapitia ambacho kwa akili yako ya kibinadamu umesema, Mungu, siwezi, ninawezaje kupita katika hili? Ninawezaje kuonekana katika hili? Tazama jamii imenitenga, tazama ndugu wamenitenga. Sikia nikwambie mpendwa, mchana wa
Jina la Yesu Kristo. Bwana akakuguse saa hii. Bwana akakuguse saa hii. Bwana akuguse saa hii. Bwana akuguse saa hii.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu nakuinua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana akuguse saa hii. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yasiyowezekana. Yasiyowezekana. Yasiyowezekana.
Angalia mtoto Bwana, nakuleta kwako mtakatifu, ukajidhihirishe Bwana mwenye mamlaka, mwenye uwezo, kwa jina la Yesu, kila roho, kila maagano yote kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, bali uweza wako mtakatifu ukathibitike kwake, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, inamsogeza mtoto wako, mtoto huyu mkononi mwako Mfalme, ukajitokeze Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, inaleta nguvu zako, nguvu zako, kwa jina la Yesu, amen, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, ukainue Mungu, ukamwinue, ukamtegemea kwa damu yako takatifu, katika jina la Yesu Kristo, sogeza mtoto mikononi mwako Mfalme, onekana mtakatifu, thibitika Bwana kwa ukuaji wake, kwa jina la Yesu Kristo, onekana Mungu katika maisha yake, piganie Bwana, mzingire kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo, maadui yanayoinuka kwa jina la Yesu akapigwe kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo, uweza wako Mungu na ukatawale, kwa jina la Yesu Kristo, katika
Yasiyowezekana. Yasiyowezekana. Yakawezekana. Anayefanya njia. Anayefanya njia. Anayefanya njia. Anayefanya njia. Akafanya njia. Akafanya njia. Akafanya njia. Akafanya njia. Akafanya njia. Afanye njia. Pasipo na njia. Kwa jina la Yesu. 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 Bwana akufanye Bwana Bwana kuinue. Bwana kuinue. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Anayefanya njia. Anayefanya njia. Anayefanya njia. Anayefanya njia. Aliyekomesha pepo wa mayule akakomesha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu. Bwana Yesu afanye kwa moto, kwa jina la Yesu. Uweza wa Bwana, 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 uweza wa Bwana ukakuinue kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Anayefanya njia jangwani akafanye njia, akafanye njia, akafanye njia, akafanye njia, akakuinue, akakuinue, akakuinue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yuko Mwokozi, yuko Mwokozi. Kazi yake ni kuponya, kazi yake ni kuokoa, kazi yake ni kutengeneza, kazi yake ni kutengeneza. Akafanya upya, akafanya upya, akakutengeneze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uweza wa Bwana, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, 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 Bwana akakushangaze, akakushangaze kama wana walipostaajabia jinsi alivyomwona kiwete yule aliyekuwa kiwete